Tuanzeni jamani, mbona kama muda ya kusoma hamna, mtuko tu wawili jamani. What is wrong, Cecilia?
Coach, tuanze, watakuja.
Haya, basi tuanzeni. So right now tuna pick pale pale tulipokuwa tumeishia last session. So tulikuwa tumeishia kwenye mara ya mwisho ilikuwa ni tulikuwa tunasoma sheria, kwa sababu hatuwezi tukafanya matangazo bila kuzielewa sheria za matangazo, na sheria za matangazo ni from namna unavyoposti, from kitu unachokiposti mpaka namna kinavyochajiwa na kupata matokeo ya tangazo lako. Sasa kwenye kitu unachokiposti na namna unavyoposti, sheria moja kubwa ambayo tulikuwa tunaizungumza inaathiri biashara nyingi ni sheria kubwa tatu. Moja ni kuhusu third party infringement policy ama sheria za mamlaka au bidhaa za watu wengine au hati miliki. Alafu sheria ya pili ni personal attribute policy, ni sheria inayohusu mtu kumdhalilisha, kumkashfu au kumtumia yule mtu badala ya kufanya biashara yako unamtumia yule mtu. Alafu sheria ya tatu ni sheria inahusu masuala ya sexual suggestive, uchochezi wa kingono. So baada ya kujua zile sheria, ilitakiwa sasa tuanze kuelewa makato inachajiwaje tangazo. Nadhani pale pia tumeongea, kama ulimiss unaweza ukarudia video ambayo tumeirekodi ya session hiyo, kisha utapata hiyo knowledge. Now today nataka tu focus sasa kwenye maandalizi ya tangazo. Ni lengo gani linalofanya mtu unafanya matangazo, sponsored ads, before hujaanza kurusha tangazo lako. So right away kila mtu anahisi kama nikifanya sponsored nauza, but no, huwezi kuuza, sio guarantee. Kufanya tangazo inaweza kama unataka kuexpand soko lako kama tulivyoongea, au unataka kufikia soko jipya, unataka kulitest lilivyo. So once ukiwa unafanya matangazo sponsored, mostly ni kama unataka kutest soko jipya or kama unataka labda kufikia watu wengine zaidi ya watu wapya na kadhalika. Lakini tufanyage matangazo lengo likawa ni kuuza? Pana, lengo linakuwa ni kuestablish soko lingine au ku reach more people ambao wanaweza kuwa na impact kwenye biashara yako. That's the idea ya kufanya matangazo. Kwa hiyo before hujafanya tangazo lako, lazima ujue haya malengo, nataka nifikie soko jipya, nataka nifikie watu wengi zaidi, ndio yatadetermine goals. Now, kwenye kufanya matangazo, step ya kwanza lazima ujue lengo, goal. Lengo la tangazo, goal. Hapa elewa kwa makini, goal, lengo la tangazo ni goal. Goal maana yake ni malengo ya lile tangazo lako. Malengo ya tangazo ni yapi? Malengo ya tangazo ndo yana determine utakapoliset tangazo lako. Na wakati unataka kupromote tangazo, lazima utaulizwa goal, malengo ya tangazo, goal or ad goal. So ya kwanza yanakuwa malengo labda ni ya nataka nifikie watu wengi wapya waijue biashara yangu. Kwa hiyo kwenye goal utachagua profile visit. Malengo ya tangazo, nataka nifikie watu wengi waijue biashara yangu. So goal utachagua profile visit. Profile visit maanake ni watu wanatembelea akaunti yako yote kwa ujumla ili kuona akaunti yako, biashara yako, kuelewa. Kwa hiyo mtu akisema lengo la tangazo, other word anamaanisha lengo la tangazo ni sawa na landing page. Lengo la tangazo ni sawa na landing page. Landing page ni kule unakotaka watu waende wakishakutana na tangazo lako. Let's say unataka waende kwenye profile picha yako, unataka waende kwenye DM yako, Unataka waje kwenye WhatsApp yako. Sasa kule kwenye WhatsApp yako, DM yako, profile yako, kule ndo kunaitwaga landing page, landing page. Lakini pia kule ndo tunaitaga goal, malengo ya tangazo. So malengo ya tangazo yanatokana na nini? Na lengo nalotaka. Mimi nataka mfano watu wengi wajue biashara yangu, nitachagua profile ili waingie kwenye profile wakutane na akaunti yangu nzima. Au mimi nataka ni ili tangazo bwana, watu waone ofa niloitoa, watu wengi waone ofa niloitoa, nauza hii bidhaa bei rahisi, au nauza hii simu 300,000. Kama nauza simu 300,000, nitaipromote simu, nitasema watu waje DM moja kwa moja au kwenye WhatsApp, kwa sababu nataka wazungumze kuhusu hii simu, sitaki wachanganyikiwe. So malengo ndo anadetermine landing page yako iwe wapi. Andika pembeni, malengo ndo anadetermine landing page iwe wapi. Mariam, upo?
Nipo coach.
Sasa ukitaka kujua, mtu anakwambia landing page unajua nini? Mwambie landing page ni kule ambako malengo yangu ya tangazo yapo na nataka watu waende wakutane na malengo yangu. Landing page ni kule ambako watu wanaenda kuyaona malengo yangu na ninakotaka watu waende, ndo landing page. So ninapofanya promotion nataka watu waje kwenye WhatsApp. WhatsApp ni nini? WhatsApp ni nini?
Ni landing page.
Yes.
Landing pages.
Yes. Kwa hiyo WhatsApp inakuwa ndo landing page yako. Sasa ile landing page ni malengo yako uliojiwekea kwamba wakija kwenye WhatsApp wazungumze kuhusu hii bidhaa, wakija kwenye WhatsApp wazungumze kuhusu hii huduma au na kadhalika. Kwa hiyo hiyo ndo maana ya landing page. Landing page kazi yake kubwa ni kufanya nini? Ni kuleta watu kule kwenye malengo yako. So malengo ya tangazo ni ya msingi sana. Before hujaenda kufanya nataka kufanya sponsored, lengo lako ni nini? Unataka more sales? Unataka reach more people, unataka kuestablish soko jipya ulitesti, unataka ku hivyo ndo kinacholeta sasa. Ukisha kujua malengo ya tangazo ndo utakuja kujua landing page iwe wapi. Mtu anafanya nikirusha tangazo niweke profile, niweke DM au niweke WhatsApp link, nategemea na malengo yako. Mimi nataka niuze hii kalamu, nitaweka WhatsApp. Mtu akija WhatsApp to discuss kuhusu kalamu. Lakini kama nataka watu wajue biashara yangu, nitaweka profile visit ili mtu aende kwenye nini, kwenye profile yangu. Na hapa ngoja niwaonyesheni kupitia hapa hapa muelewe. Tutachambua moja moja ili muelewe. So tunatumia akaunti ya mteja kama mfano. So naomba tutumie akaunti ya mteja, let's say Fakri Pazia Leshe Wanadeka Pazia Center. Perfect. Perfect. All right. Oh, for instance, let me just use this. Now, tukitaka tuseme tangazo, mfano tunataka tupromote, tufikie, tupromote tangazo letu lifikie watu wengi. Kwa hiyo tutafute post hapa ambayo unaweza tukapromote kufikia watu wengi. Au iweze kuboost, iweze kuboost, iweze kuboost, iweze kuboost, iweze kuboost. Tafute ambayo tunaweza, mfano hii hapa. Let's say tutoe mfano wa kuboost, for instance, kama inawezekana, boost without music. Umeona hapo imesema boost without music, eh? Without. Hapa by the way niwaeleweshe kitu kimoja hapa. Ukiona umepromote tangazo imekwambia choose how you like to boost your Instagram, ikakupa option mbili. Ya kwanza with the Facebook account, ya pili ikasema without the Facebook account. Wanamaanisha hivi, ikiwa una boost ndo mara ya kwanza umeset account yako imekuwa business, alafu ikakwambia with the Facebook ad account na without Facebook ad account, maana yake ni kwamba utailinki hii option ya kwanza with the Facebook ad account, maana yake utailinki account yako ya Instagram na Facebook. Ukishaza linki mbili, kila unachokifanya kwenye matangazo huko kitakuwa kinaathiriwa na Facebook. Hii ya pili unasema without Facebook ad account, kwamba utatumia ad account ya Instagram, ambayo ile ad account ya Instagram ile inachajiwa na Facebook lakini haiathiriwi na Facebook. Hii ndio tofauti, kwamba inaathiriwa vipi na Facebook? Inaathiriwa kwa sababu inakuwa inatumia pixels na inatumia pia data nyingi za Facebook.
kuliko hii ambayo haitumii Facebook ad account. Hiyo inakuwa haitumii sana pixels na data za Facebook. Na mara nyingi ukiniuliza ipi nzuri, nitakwambia zote hazina shida, ila kama unataka kuwa na control ya matangazo yako, tumia ile imeandikwa ya kwanza kabisa, with a Facebook ad account. Ukichagua with a Facebook ad account, maana yake ni kwamba unaweza kuwa na control nzuri ya matangazo yako ili kuona statistic yanakuwa au hayakui na kadhalika. Kwa hiyo that you should remember. Na anyway, nilikuwa natafuta content ya kuboost, tuone how it feels. Alright, hii nayo inaniambia hivyo hivyo. Which one should I go for? Let me just pick, or let me pick Pazia. Actually hawa ninaotumia ni wateja wetu tunasimamia social media accounts. Haya, let's test this. Alright, hii imefanikiwa. Sawa. Sasa hapa mwanzo imeleta what do you want people to do when they see your ad. Mnaona jamani hapa palipoandikwa eh?
Nimeona, mi nimeona.
Wengine?
Nimeona.
So hapa inakuuliza what do you want people to do when they see your ad? Unataka watu wafanye nini ukiliona tangazo lako? Hapa maana yake wanakuuliza malengo yako ya hii tangazo ni yapi? Ndio maana watu wanasema matokeo hawapati kwenye Instagram, hawapati matokeo wapi, lakini unachokosea ni kwamba wao ndo hawajaelewa malengo gani unayataka kwenye haya matangazo. Malengo gani unayataka? Wewe unataka watu waende wakaijue biashara yako? Chagua option namba 1, visit your profile. Umeona imeandikwa mwanzo hapo, best for brand awareness and follows. Best for brand awareness and follows. Ya kwanza kabisa visit profile. Ya pili imeandikwa visit your website. Imeandikwa kabisa best for online sales, booking and helping people to learn more about you. Imeandikwa kabisa hapo. Ya tatu imeandikwa message you. Imeandikwa kabisa hapo chini best for connecting with more people to build valuable leads and sales. Maana yake ni kwamba malengo yako ya tangazo, kama unataka watu waijue biashara yako, waijue brand yako, hiyo option ya mwanzo ni nzuri zaidi. Hiyo option ya pili ni kama unataka kuuza kitu moja kwa moja, unataka watu wakucheki moja kwa moja, uendelee nako na mambo yako, waone website yako au waone WhatsApp link yako, waone WhatsApp group yako. Option ya pili is the best. Lakini kama unataka connect na watu, watakumessage, ndio ya tatu, watakutumia message, utaconnect nao, utakuwa nao karibu na kadhalika. Kwa hiyo malengo ya tangazo ndio kitu cha kwanza kitadetermine hata namna gani ya kuangalia statistics za tangazo lako, yaani mwenendo wa tangazo lako linafanyaje kazi, zuri, baya. Je, unapata wateja, unapata likes, unapata comment, unapata nini? Hiyo inaweza kuwa determined kutokana na nini? Kutokana na malengo ambayo umejiwekea. Kwa hiyo malengo ni ya msingi msingi sana guys, hilo msilisahau. Now, ukishachagua malengo, mfano labda ni profile, right? Umesema labda mimi nataka watu wengi waone tangazo langu, mimi nataka watu wengi bwana waone akaunti yangu kupitia ile tangazo, nataka watu wengi waifahamu biashara yangu. Utafungua kwenye profile visit, kisha kwenye profile ukishabonyeza hiyo option utaona kuna sehemu imeandikwa edit. Ukibonyeza edit iko huko chini kabisa, edit. Kwenye visit profile utaona best for brand awareness, Pazia Center, profile banner off. Ukifungua edit utakuta sehemu pamekuandikia add a profile banner to encourage conversion. Hii banner ukiturn on inakuleteaga option za link ya WhatsApp, labda link ya DM yako na kadhalika. Hii banner ni kile kisehemu kwenye tangazo kinakuwa pale chini, kinaweza kikasema ni text moja kwa moja WhatsApp, na akigusa mtu anakuja WhatsApp moja kwa moja, au DM, DM moja kwa moja, au labda website na kadhalika. Kwa hiyo hii banner unaiturn on kwa sababu inamsaidia mtu kubonyeza ile link pap, akaja kwenye tangazo lako moja kwa moja, au akaja kwenye DM yako moja kwa moja, au akaja kwenye WhatsApp moja kwa moja. Kwa hiyo turn on that banner. Alright, jamani tuko pamoja?
Ndio.
Now, ukishachagua utakwenda next. Ukifika next, hapa ni pa kuzingatia kidogo, uwe makini.
Kuna matangazo ambayo yanakuwa na special requirements. Special requirements maana kuna matangazo ambayo yanatangaza kuhusu ajira, yanatangaza kuhusu mikopo, kuhusu makazi, masuala ya kijamii, masuala ya uchaguzi na kadhalika. Ni lazima hapa mwanzo palipoandikwa special requirement upabonyeze na uelezee tangazo lako linahusiana na nini. Ni muhimu sana. Usipofanya hivyo watakushtaki na watakufungia akaunti yako. So lazima ueleze hapo kwamba bana, mimi nafanya masuala ya credit, mikopo, au mimi nafanya masuala ya social issues, mimi nafanya masuala ya housing, kupangisha nyumba na kadhalika, mimi nafanya masuala ya employment. Hicho ni sehemu cha muhimu sana kukiturn on. Ila kama hauna hizo conditions, nataka uelewe kitu kimoja. Juu amekuandika who do you want to see your ad? Nani unataka aone tangazo lako? Yani hii sponsored ad iko so tailored in a way unaweza ukafanya mwenyewe bila kuelekezwa, kwa sababu hapa amekuambia kabisa who do you want to see your ad, unataka nani aone tangazo lako? Kwa hiyo hapa kwenye nani aone tangazo lako, kama hauna hizo options zingine, utakuta hapa chini pameandikwa create your own, alafu juu itaandikwa suggested audience. Suggested audience tofauti yake na create your own ni nini? Suggested audience huwa wanatumia watu ambao wao wenyewe wanawakadiria, yaani wanasema tu kulingana na akaunti yako Wahindi wengi wanakuangalia. So suggested audience maana yake Wahindi wengi watakuangalia. Ukiweka hapa suggested audience on, ukitumia hiyo wataangalia pia akaunti yako. Nani anaona sana akaunti yako? Wa China. Utaona akaunti yako iko China, kwa sababu suggested audience inaangalia watu ambao wanafanana na followers wako. Hapa ndo maana mtaelewa kwa nini tunasema usinunue followers. Kuna madhara mengi sana unajitengenezea unaponunua followers, kwa sababu kama umenunua followers na hao followers wako India huko na wewe ukatumia hiyo suggested audience, maana yake imesema target this ad to people similar to your followers. Maana yake ni kwamba tunawaangalia watu ambao wanafanana na followers wako, na watu wanaofanana na followers wako, wewe umeuziwa followers, umepewa 10K followers. Wale 10K followers ni maghost yako kwa India, mwingine yako huko Thailand, mwingine yako huko Vietnam, sio pen wapi sio huko. Sasa mwisho wa siku kama unaweka tangazo afu unaweka suggested audience, ina maana tangazo lako litaruka huko Thailand, huko litaruka huko Asia, Dubai na wapi. Kwa hiyo sometimes ndio maana tunasema msinunue followers. Ukinunua followers, this is what happened. Alright. So badala ya kutumia suggested audience unaweza ukatengeneza kwa kubonyeza hapa create your own. Ukibonyeza create your own, maana yake ni unachagua sasa mwenyewe unatakaje, unataka watu gani, wako wapi, umri gani, unachagua mwenyewe. So cha kwanza utaona hiyo option ya kwanza imeandikwa recommended, imeandikwa use advantage plus audience. Use advantage plus audience maana yake ni kwamba wao automatic watakuwa wanatafuta update kuboresha audience yako ili performance ya tangazo nzuri. Kwa hiyo turn on. Kisha atakuja audience name. Audience name ni uandike hii list utaipa jina gani? Hii list utaipa jina gani? So unaweza kaandika Duka Huru client, au unaweza kaandika labda Mariam client, au unaweza kaandika labda potential client, unaweza kaandika jina lolote unaweza kujibu. Unaweza kaandika hata wenye hela nyingi, unaweza kaandika hata wa mikoani, unaweza kaandika hata Dar es Salaam nzima, unaweza kaandika hata chochote, unaweza kaandika Tanzania nzima. Audience unaipa jina wewe mwenyewe ili ukumbuke. So kama hapa hii audience utachagua nchi za nje, utaandika mataifa. Kama unachagua Tanzania peke yake, unaandika tu Tanzania audience. Kama unachagua mikoa, andika tu mikoa audience, ili kurahisisha kukumbuka hii audience ni ya mikoa, hii hapa ni ya nchi nzima, hii ya Dar es Salaam peke yake. Ndio maana ya audience name. Audience name Tanzania, Tanzania nzima. Haya, location. Location ukifungua itakupa option mbili, regional na local. Regional na local. Local maana yake nini? Hapo unapoona hiyo local, unaona katikati kuna kakiduara, maana yake ni kwamba kama tutatumia hiyo local location, maana yake itakuwa inazunguka kilomita 5 au 4 radius. Radius maana yake ni mzunguko. So hapo ukizungumza mfano kilomita 30, radius maana yake ni kwamba duara, yani mfano kilomita 30 hapo ulipo, chora duara, mfano kilomita 30 ni hapo mpaka labda mtaa wako unakonunuaga vitu bidhaa. Then zunguka duara, ndo maana yake. Hii sio nzuri unless labda ni masuala ya kampeni, masuala labda ya alert kuhusu jambo fulani hapo ulipo. So chagua pale kwenye regional. Chagua kwenye regional, jua hapo kwenye regional. Kwenye regional itakupa sehemu inaitwa add location. Utagusa kwenye add location, alafu utaandika location unayoitaka. Let's say unataka labda Tanzania nzima, au labda unataka labda Arusha, au labda unataka labda Kenya pia iwepo, Dubai pia iwepo, Nigeria pia iwepo. So utaandika hapo nchi unayoitaka, let's say Nigeria. Tuone inatokea hapo Nigeria. Hiyo imetokea Nigeria. Unaweza kuandika tena nchi nyingine, Tanzania. Anyhow, just go as you go. Tanzania. Itatokea na yenyewe hapo Tanzania, unaiselect. Ikitokea tu unaigusa na kidole chako, itajilisti katika list yako. Jamani, tuko pamoja?
Ndio.
Okay. Na nchi nyingine kama ukitaka unaweza kuongeza. Sasa vitu vya kuangalia, cha kwanza, usichague nchi na mikoa. Mfano hapa tumeweka Nigeria na Tanzania, kisha tukachagua Nairobi, Nairobi Kenya. Hiyo ni jiji. Haipendezi sana kuchagua Nigeria, Tanzania, Kenya, Nairobi. Haipendezi. Kama unachagua nchi, chagua nchi. Kama unachagua mikoa, chagua mikoa. Kama unachagua eneo moja, chagua eneo moja. Kwa nini narudia tena? Kwa sababu lazima wewe ujue malengo ya tangazo lako, goal. Malengo ya tangazo ni nini? Ni kujua watu, mfano kujua soko jipya, kulitesti soko jipya. Hey, chagua hilo eneo la soko lako unalotesti. Kama ni nchi nzima, chagua nchi nzima. Kama ni mikoa, chagua mikoa. Wewe si unajua unataka soko gani ulitesti. Kwa hiyo unabidi ujue, afu ujue watu gani unawalenga. Kama ni mkoa au unalenga nchi. Lakini namba mbili, kuchagua mikoa na nchi tofauti yake pia na kutokana na wingi wa watu. Mfano, Nigeria na Tanzania ina estimation number ya watu milioni labda milioni 80 au milioni 100 na kitu. Sometimes kama nilivyofundisha kuhusu CPM moja, CPM moja ni sawa na dola 2. Sasa kama CPM moja ni sawa na dola 2, ukifanya tangazo la dola 10 alafu umechagua Marekani, Uingereza, Canada, Tanzania, Rwanda, Burundi, ina maana CPM moja, kumbuka ni watu 1000. Kuna nchi ziko hapo hautazifikia hata kidogo. Yaani mfano kama Marekani peke yake tu, ukisema nafanya tangazo la low CPM, labda CPM moja dola 2 au dola 5 kwa CPM 2. Ukifanya tangazo kwa Marekani tu, kitachotokea ni kwamba utafikia idadi ndogo ya watu ambayo haitakupa matokeo. Kwa hiyo sometimes kwa sababu wanakuruhusu kuchagua manchi, ndio usiajaze hapo manchi umeajaza. Gawanya audience zako. Kama unataka mfano ufanye labda mataifa ya Afrika, mataifa ya Ulaya, mataifa ya Marekani, bara Amerika. Gawanya. Oh, labda unataka uchague mataifa fulani lakini jinsia zote tofauti. Gawanya. Ni bora uigawe audience mara mbili, urushe tangazo kwa bajeti moja ile ile lakini unagawanya matangazo mawili. Let's say na tangazo la dola 10 kwa siku 30 au kwa siku 10 kwa dola 100 jumla. Gawanya hivi, fanya tangazo la dola 5 kwa mfano kama kwa nchi ambazo labda kubwa kama Marekani, Nigeria, watu wengi. Afanye tangazo la dola 5 kwa nchi za Afrika Mashariki labda, lakini umefika ile bajeti ya dola 10. Kwa nini? Watu wengi wanafanya tangazo la dola 10 alafu anarusha Kenya, Rwanda, Burundi, Marekani, South Africa na kadhalika. Mwisho wa siku yeye ana reach CPM moja. CPM moja ni sawa na watu 1000. Do you think anaweza kafikia watu milioni 7? Kwa sababu ukiangalia tu Marekani wenyewe, kwa hiyo tuandike hapo. Marekani pekee ina watu mamilioni. United States. Haya, United States. Sema hii hesabu namba idadi ya watu. Lakini ukiangalia tu United States peke yake ina millions of people. Ukiangalia mfano Nigeria peke yake na millions of people, umeweka na Uingereza na millions of people, unaweka na South Africa na millions of people, hautaweza kufikia malengo unayotaka. Kwa hiyo gawanya audience iwe ndogo ndogo, bora ufanye matangazo mawili matatu, lakini yana target tofauti tofauti. Umeona? Hii inakusaidia zaidi. Usiweke tu nje kwa sababu zinaruhusiwa na utaona matokeo haupati. Kwa hiyo jitahidi kwenye region hapo, tafuta nchi zako mbili tatu au mikoa yako mbili mitatu, Alafu iweke pale promote, it will be much much safer. Yeah. Swali hapo kwenye audience kwanza. Swali?
Nilikuwa nauliza hapo, umesema kwamba unaweza ukaset kwa nchi ukachagua na umri. Sasa umri unakuwa unasetije?
Aha, nilikuwa nataka kwenye audience tumalize. Kama tumemaliza kwenye audience, unagusa hapo juu tiki, list yako itajitiki kama hivyo unavyoona. Kwa hiyo utakuwa kwenye location tumechagua Nigeria, Tanzania, Nairobi, Kenya, United States. Chini ya location kuna neno imeandikwa minimum age. Ukifungua kwenye minimum age itakuonyesha hapo. Je, umri wa chini kabisa unaotaka watu waone tangazo lako ni umri gani? Wa chini kabisa minimum miaka 18 ndio ya chini kabisa. Kwa hiyo ukisema miaka 18 hawana hela hawezi kununua, chagua umri unaona unaweza kununua miaka 23, 24 labda wanaweza kununua. Unaweza kusema tiki. Kwa hiyo minimum age itaanzia miaka 20, miaka 24. Itakuonyesha minimum age, yani umri gani wa chini ambao unataka tangazo lako walione. So wewe ndo unachagua sasa miaka 18, nataka miaka 24, nataka miaka 23, nataka miaka 19, nataka less and less or more and more and more. Kwa hiyo wewe ndo unakuwa unachagua mwenyewe. Tupo?
Ya, hapo nimeelewa.
Alright. Swali lingine, nenda kwenye option hapo chini, optional. Hapa chini imeandikwa optional, ukibonyeza itakupa jinsia na kuseti audience, I mean kuseti jinsia, kuseti na miaka ya kuona kuanzia chini kwenda juu. Alright. Angalia hapo juu pameandikwa estimation number, kuna milioni 132.2 na milioni 155.6. Mmeona hapo juu?
Ya, nimeona mimi.
Sasa imagine watu milioni 132. Wewe umeweka tangazo la dola 10, unajipotezea muda. Watu milioni 132, tumesema CPM moja ni sawa na watu 1000 na CPM moja anachaji dola 2. Sasa katika watu milioni 132 kuna CPM ngapi humo ndani? Kwa sababu watu CPM moja ni watu 1000 na CPM moja ndo dola 2. Sasa kama CPM moja watu 1000, katika watu milioni 132 kuna 1000 1000 ngapi humo ndani? Unapoteza muda wako. Chagua the minimum audiences possible. Chagua mikoa au nchi chache as possible. So kwenye additional, kwenye optional unaingia hapo kwenye age and gender, utachagua labda jinsia ni wanaume peke yake au wanawake peke yake. Utatiki na kuantiki hapa. Utatiki na kuantiki. Ukitiki wanaume na wanawake ni milioni 132. Ukigusa ukiondoa wanawake wanabaki milioni 60 ambao ni wanaume peke yake. Ukiacha wanawake ukitoa wanaume wanabaki milioni 71. Umeona? Kwa hiyo wewe ndo utachagua unataka wanawake wanaume, lakini labda niwape elimu tu. Siku zote tangazo la mwanamme anayeshawishi aliangalie ni mwanamke, na la mwanamke anayemshawishi kuliangalia ni mwanamme. Mfano, mimi mpenzi wangu akiona shati zuri ataniambia, baby, vaaga basi hivi unapendeza. Wewe ni mashati yako unavaga, mimi sielewi, vaa hilo. Na mimi nitakuta tangazo zuri labda la mafuta, nitamwambia baby, haya mafuta si ndio alikuwa unaniambia gale au yataki tena? Kwa hiyo sometimes unapowakataa jinsia fulani usione tangazo lako, wewe labda unajinyima riziki. Kwa hiyo sometimes kama unafanya tangazo lako kwa sababu ya awareness, acha tu jinsia zote zione for awareness, unless unafanya tangazo kwa ajili ya mauzo. Ndio tunarudi tena kule mwanzo. Matokeo mazuri ya tangazo lako la sponsored ads litatokana na malengo yako yakiwa clean na clear. Ikiwa malengo yako hayaeleweki, hauwezi pata haya matokeo unayoyataka. So hapo utaseti jinsia na umri wa chini kabisa wa kuona na umri wa juu kabisa wa kuona. Umri wa juu wa kuona ni miaka 65, unaweza ukashusha mpaka miaka 50, mpaka miaka 40, inategemea na biashara yako na bidhaa yako. Then yeah. Chini kabisa kuna sehemu imeandikwa interest. So okay, so interest ielewe hivi. Ukiingia kwenye interest itakwambia katika watu milioni 132 unataka wenye interest gani, yani wenye mapendeleo gani? Mfano tukiandika wanaopenda mfano fashion and accessories. Ukiweka wanaopenda fashion and au fashion peke yake au fashion and accessories, fashion and makeup, style and fashion.
Fashion design. Anyway, mbona I select? Ukichagua mfano fashion, katika milioni 132 watapungua, itawekwa ile idadi ya wale wanaopenda fashion tu. Yani sasa hivi tunafikia watu milioni 132 mpaka milioni 155. Sawa. Ukienda kwenye ukiandika mfano fashion, wataangalia katika watu milioni 132 ni wangapi ambao wana interest na masuala ya fashion, wanayapenda, wanaenjoy kufanya fashion. Ushanifahamu? Kwa hiyo watu katika milioni 132 watapunguzwa watu mpaka wabaki ile idadi ya wanaopenda fashion tu. Kwa hiyo interest kama unataka kuzitumia utumie exactly ukiwa unajua lengo la tangazo lako. Ikiwa haujui lengo la tangazo lako, ina maana hizi interest zinakupotezea muda. Hello?
Nakuelewa.
So kwenye interest, kama unaona kabisa mimi sijielewelewi bado, ngoja tangazo langu lizunguke tu linavyozunguka, usiweke interest, kwa sababu interest zinachofanya zinapunguza idadi ya watu. If your goal is kufikia idadi ya watu ya kawaida, that's perfect, lakini kama that's not the goal, basi don't use interest. Now tuende kwenye budget and duration.
Coach, kabla hujaanza hapo, kuna kule ulikuwa unazungumzia kwamba unachagua kama wanaume au wanawake.
Yeah.
Ukasema kwenye bidhaa unaweza ukatarget labda ni kama ni wanaume, kwa mfano kama mi ni mwanamke labda nauza bidhaa.
Yeah. Yeah.
Sasa kwa sisi ambao tunatoa huduma ambazo yani zinawahitaji hao wote, tunasetije au tunaacha hivyo hivyo?
Unaacha hivyo hivyo.
Ah, okay.
Mm-hmm.
Sawa.
Swali lingine? Swali lingine? Haya, tuende kwenye duration. Budget na duration. So hapo ukifungua utakuta kuna option hiyo ya budget and duration, ambapo budget and duration utaona kuna hiyo $5 daily, duration imeandikwa run this ad until you pause it, alafu ya pili imeandikwa set duration, ya tatu imeandikwa schedule this ad for later. Mimi nielezee moja moja. Now, unapoona imeandikwa duration run this ad until you pause it, hapa wafanyabiashara wengi wameingia mkenge. Kuna matangazo mmeyaweka, mmeandika run this ad until you pause it. Hilo tangazo litazunguka mpaka babu yako afufuke. Halitaka alistop hata siku moja, halitasimama. Kwa nini? Kwa sababu umesema mpaka ulistopishe wewe. Tupo jamani?
Ndiyo.
Ndio. Na wanakuwa wanakudai, inamaanisha hivyo kama linazunguka tu.
So kwenye run this ad until you pause it inaweza ikakutia umasikini, kwa sababu unawajuaga wale watu wanasemaga nimepromote tangazo langu limeisha, lakini bado nakatwa hela. Hizo shida ziko nyingi sana. Nimerusha tangazo langu limeisha, bado nakatwa hela. Yaani Dukahuru mimi nahisi bana Instagram wananiibia. Jamani, mbona nakatwa hela kwenye kadi yangu? Yaani sasa mtu analalamika kila siku anakatwa hela, anaibiwa. Anakatwa hela, anaibiwa. Kuna mtu ananichezea, kuna mtu ametumia kadi yangu, kuna mtu anaingia kwenye akaunti yangu, lakini ni kwa sababu hajagusa hichi kibata imeandikwa run this ad until you pause it. Inabidi ukitoe uhamishe kwenye set duration. Bonyeza hapa kwenye set duration. Ukiacha pale kwenye run this ad until you pause it, na utalirun kweli, na ukilisahau tu utakuta tu kila ukiweka kwenye kadi mwa, kila ukiweka kadi mwa, utakatwa hela mpaka utatia akili. Kwa hiyo eka hapo kwenye set duration. Ukibonyeza set duration itakuuliza duration ya muda gani. So juu hapa chini kuna 6 days, ukiongeza inafika mpaka 30 days, ukipunguza inakuja mpaka 1 day, 2 days, 3 days, 4 days, 5, 6. Kwa hiyo inakuwa na hiyo, lakini juu kuna budget. Chini ukiweka chini kabisa utakuta budget ya $1, ukiweka juu kabisa budget ya $2,000. So hii budget na nani na duration vina match sana. Now, sikiza the trick. Imagine kuna kijana muuza maziwa anapita hapo mtaani kwenu, sawa eh? Anakwambia nauza maziwa ngamia, nauza maziwa ngamia. Leo siku ya kwanza, siku ya pili kapita tena, nauza maziwa ngamia, nauza maziwa ngamia. Siku ya tatu akapita tena, nauza maziwa ngamia, nauza maziwa ngamia. Siku ya nne kapita tena. So kila siku anapita. Swali, una haja ya kuwa na haraka ya kununua maziwa yake au kuchukua namba yake ya simu?
Hapana,
Hapana.
Kwa nini?
kwa sababu anaonekana yuko tu available.
Ukiweka tangazo siku 30, tangazo hilo hilo na wewe unakuwa kama huyo muuza maziwa. Umeelewa eh?
Ndio coach.
Ndio.
Sometimes inabidi uwe na ofa nzuri mpaka mteja aseme, yani kuna tangazo dada alikuwa anatangaza, yani ungeziona na wewe ungenunua, yani ile tangazo ni sijui kwa nini sikulisave, yani ile tangazo kwanza amezionyesha, yani sijui kwa nini nikiliona tu nalisave hilo tangazo dada, yani alitangaza, unaona, anakuwa anatamani kukiona tena kile kitu. Ndio hiyo inaitwaga scarcity. Scarcity ni kumtamanisha mtu kwa kutokuwa tu available kwake, lakini tangazo kila saa hiyo hiyo kapita. Kama ule kijana ule mtu anayesemaga anafunga kamba za viatu, nani ambaye hajawahi kumuona? Ambaye hajawahi kuona tangazo, kaona comment yake, lakini hakuna mtu yuko serious anaweza kumfuata. Naona kila comment yupo, na kuna watu kila comment wapo. Yaani ukienda kwenye miradi yao ka comment, kwa Dukahuru ka comment, kwa huyu ka moment, kwa huyu ka comment. Yaani kuna wakati unamchukulia hata hayuko serious, ila kuna siku unapata shida kama yule mtu na haumtafuti yule mtu. Ni kwa sababu gani? Kwenye market kuonekana sana ndio kitu cha msingi, lakini kuonekana bila mkakati unapoteza credibility yako kwa wateja wako. So unabidi uonekane kimkakati. Kwa hiyo usiweke tangazo 30 days. No, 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 no. Eka tangazo walau 7 to 14 days, 12 days, it's okay. Inategemeana na ukubwa wa tangazo lako, lakini mara nyingi mimi nawaambiaga kama mfanyabiashara wa kati na wa chini, eka siku 7 ni namba nzuri sana. 7 days ni namba nzuri sana. Au unaweza kukata mpaka 10 days, sio mbaya. 10 days sio mbaya. Lakini usiende ukika tangazo siku moja au mbili, anzia tatu, siku 3 mpaka 7 mpaka 10. Siku 3 mpaka 7 mpaka 10. Kwa nini? Ukiwa tangazo siku moja, hii tangazo lako ukilipromote linaambiwa tunalifanyia ukaguzi. Na mnakumbuka juzi walikuwa wanasema ukaguzi at least unachukua masaa 24 kukagua tangazo lako. Je, haujamtukana mtu, haujamkashifu mtu, hujapromote bidhaa mbaya, hujafanya, umepata taratibu na kadhalika, wanachukua masaa 24. Nao umeweka tangazo lako siku moja, kwenye masaa 24 ukishaliafiki linaenda muda gani? Ushapoteza hela zako. Namba mbili, ukiweka siku mbili, kinachotokea masaa 24 ikishaisha ya kwanza, mbagiza siku moja ya tangazo, then lime stop. Kwa anzia walau 3 days. 3 days is average minimum whatever, lakini it's good number. Alright, kuanzia at least 3 days. Kwenye bajeti huku juu ya hela usiweke tangazo $1. Jamani, wewe uko nchi gani? Tangazo $1 haifai. Ukiweka $1 estimation yake ni ndogo sana. Estimation yake ni ndogo sana. Watu 100 kwa $1 ndio wanatembelea akaunti yako. Watu 100. Umeona eh? Kwa sababu gani? Kwa sababu tunachosema kwamba kama CPM moja ni $2, wewe umeweka $1 utafikia CPM ngapi? Na uwezi kufikia watu 1000, utafikia watu 100.
Au watu 300 au 500, hautafikia watu wengi. Kwa hiyo usiweke $2, usiweke $3, at least anzia minimum ya $5, minimum ya $5, yani minimum $5 jamani, ukiweka usikie aibu kabisa, lakini weka $5, enda $10 mpaka 15 mpaka 30, usivuke 30. Wewe usivuke 30. Ukivuka 30 you're forcing Instagram kukuibia kwa sababu hawawezi kufikia that number katika huo muda ulioweka. Kwa mwisho wa siku utajikuta hela zako zimetumika nyingi, lakini ile idadi ya watu haijafikiwa, na mara nyingi watakuwa ukiona tu wamekufanya kitu kama hicho, hujafikia idadi ya kutosha, utaona wanakuambia akaunti yako iko kwenye grace period. Grace period ni kwamba huyu mtu ametupa hela nyingi, sasa tumuongezee muda wa kulipa deni lake, asilipe hapa hapa. Utakuta tangazo limemaliza muda wake, limemaliza muda kabisa kwamba litakuwa li stop leo, lakini wanaliendesha for grace period labda ya siku 5, siku 4. Kwa hapa watu ambao hawamjui grace period, watu wa benki wanasemaga grace period ni kwamba kama mkopo wako wa benki utakuwa urejeshe leo, unapewa siku 5 mbele za ziada urejeshe mkopo wako, inaitwa grace period. Na kwenye tangazo pia kuna kipindi wanataka wakuchaji hela yao. Sasa ile hela wanaweza kukupa grace period ya siku 3. Ile grace period ya siku 3 maana yake ni kwamba tumia hizo siku 3 za ziada kuendelea kuenjoy enjoy, utatulipa ile siku ya 4. Kwa hiyo grace period wanakupa kwa sababu umechukua hela zako nyingi, lakini hawajatekeleza walichokiahidi. Kwa hiyo at least budget yako bana, iweke budget nzuri, at least $10, 15, $12, hiyo nzuri kidogo. Then idadi ya siku at least weka siku 3, 4, 7 mpaka 10 hivyo, sio budget mbaya sana. Anyway, chini hapa kuna kitu kimeandikwa schedule this ad for later. Schedule this ad for later maanake hii tangazo liandae liruke baadaye, sio sasa hivi. Ukiturn on hapa schedule this ad for later, atakwambia muda gani. Na kama ushawahi kuschedule post kwenye Instagram ukasema hii post naiweka itajiposti baadaye yenyewe, ndo mtindo ule ule kwamba ikifika huo muda ulioseti tangazo linaenda kwenye review automatic ili liruke lipromotiwe. Kwa hiyo either unaweza ukasema naandaa tangazo langu litajipromote kuanzia Disemba 1, litajipromote kuanzia Februari 1, litajipromote kuanzia, na una seti hapa. Ukisha seti ili tangazo litajipromote huo muda ambao umeuseti ukifika. Alright, swali?
Inakuwa haina madhara yoyote kwenye tangazo
Ukifanyaje?
ukischedule kama unavyosema hapo.
Hapana, haina madhara. Kuna swali moja ambalo natamani watu waniulize, mniulize. Kama mniulize nitawauliza mimi. Niulize? Hello? Hello?
Tuulize.
Ni muda gani mzuri wa kupromote tangazo lako?
Mi nakumbuka kuna posti ulisema angalau ukisharusha baada ya masaa 24 ndo unaweza ukalipromoti. Si ndio hivyo, niko sawa?
Sawa. Baada ya masaa 24 limeshapita. Je, ni promote asubuhi, ni promote mchana, ni promote usiku, ni promote asubuhi au ni promote muda gani?
Hello.
Ndio.
Mi nakumbuka kama Coach Nisa alituelekeza kwamba unatakiwa ufanye ile page analysis, review analysis ambayo utakuwa unaangalia wewe ni muda gani unapata visitors, viewers kwenye akaunti yako. Ya unaangalia ni muda gani unapata viewers na ni siku gani, kwa sababu siku zinatofautiana. Kwa hiyo wewe kama umepanga kurusha labda Jumatano au Jumanne, inabidi uangalie kwenye siku ambazo kwenye zile timetable yako, siku ambayo unaangalia hiyo siku, kama ni Jumatano, je, Jumatano ndo unapataga viewers wengi?
Na hawa viewers kwa sababu pale inaonyesha muda, wanaangalia saa ngapi hadi saa ngapi. Kwa hiyo utaangalia sasa, hapo ndo unaweza ukarun hilo tangazo. Kwa mimi ninavyojua, najua hiyo.
Mwingine? Mwingine? Haya, naomba niwajibu. Hakuna muda wa kurusha tangazo. Coach Nisa alikuwa anazungumzia kuhusu content, sio sponsored ads. Content unafanya page analysis. Sponsored ads, wewe ukishaweka bajeti yako hivi, unawaachia wao Instagram wakufikishie kwenye hiyo idadi ya watu. Angalia chini kabisa hapa chini kwenye hii screen yetu. Angalia kwa chini kumeandikwa ad budget $96 kwa siku 8. Estimation reach watu 140,000 mpaka 370,000. Profile visit watu 1400 mpaka 3700. Hiyo idadi watajua wenyewe namna kuitafuta, watawapata watu saa ngapi online, saa ngapi, haikuhusu. Ndio maana kuna watu wana notion nyingi sana tofauti. Oh, mimi promote sasa hivi muda ushaenda. Oh, mimi promote sasa hivi ni usiku watu wamelala. Wewe unafikiri wewe ukilipa tangazo unafikiri wao wanaona watu wa kawaida? No, wanaona watu ambao Instagram inaangalia statistics kulingana na watu ambao wanaangalia content zako, ndio wanawapelekea tangazo lako. Kwa hiyo hakuna muda maalum wa kupromote tangazo, ndio maana watu wengi wana release matangazo saa 6 usiku. Yaani analipromote saa 6 usiku, anajua mpaka asubuhi akiamka limeshaanza kurun. Mwingine ana release jioni akaenda kulala, mwingine ana release asubuhi mpaka mchana linaruka. Hainaga muda maalum. So baada ya hapa kwenye budget utaenda next. Baada ya next, hizi steps zinazofuata ni step nyepesi tu, itakwambia boost tangazo lako, itaonyesha pale budget estimation na kila kitu ulichokichagua. So hii ndo last step na umeelewa hizo zinamaanisha nini once ukutana nazo. Sasa kwenye masuala ya payment method, kadi zinazotumika na kadhalika, nataka tuje tuzizungumzie kadi gani zinatumika na zipi zinafanya vizuri na makato yanakuwa vipi. Lakini kwa sasa hapa kama kuna swali lipo, naomba niulize. Swali? Swali kama lipo? Kama swali lipo guys, kesho tuingie mapema kidogo ili tumalize session mapema. Sawa eh? Alafu fanya vitu vingine. Au mnasemaje Mariam?
Sawa. Saa 1 kamili au?
Ni sawa. Basi niwatakie usiku mwema. Kama kuna maswali tutaendelea kuulizana, lakini kesho tutaendelea na hapo kwenye payment methods. Kesho tutafanya payment method, tutafanya pia na TikTok ads. Tutakufundisha pia na TikTok inapromotiwa vipi, lakini andaa kadi yako ya malipo. Alamsiki. Aika, misha mkono late late, ehe.
Ya, nimechelewa sana mwalimu, samahani. Kadi ya malipo unamaanisha as in ATM card?
Yes, ATM card au kwa ambao wako Tanzania wanajua kuna zile mobile payment methods tunazitumiaga sana sana. So as well unaweza ukatumia hata hizo. Sawa eh? Aika.
Ya, sawa mwalimu. Asante.